Mauaji ya hapo jana ya wakurugenzi wawili wa Kihiu Mwiri yameibua hofu miongoni mwa wanahisa wa kampuni hii ambao wanasema ndio umekuwa mtindo wa kuwamaliza wakurugenzi wa kampuni hii. Kaimu waziri wa ardhi Fred Matiang'i aliamua kuzuru eneo la Murang'a iliko kampuni hii akiwa ameandamana na Inspekta Jenerali wa polisi Joseph Boinnet na mkurugenzi wa idara ya upelelezi Ndegwa Muhoro kutafuta shina na kikomo cha maovu hayo. Matiang'i alikuwa ameanza mchakato wa kugawanya shamba hili na pia swala la hatimiliki miezi miwili iliyopita.
We require some of the officials to report to the CID headquarters tomorrow, latest by 9:30, for the next action that we need to take.
Wenyeji wanalaumu kitengo cha usalama eneo hili kwa kile wanasema ni kupuuza malalamishi yao kila mara wanapopata vitisho. Yadaiwa wote waliouawa, ikiwa ni pamoja na waliouawa jana, walikuwa wamepiga ripoti kwa polisi kwa maisha yao yalikuwa hatarini na hamna hatua iliyokuwa imechukuliwa, namna alivyosimulia mjane wa mmoja wao, huku Inspekta Jenerali Joseph Boinnet akisema hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi ya maafisa wakuu wa usalama eneo hili iwapo madai haya ni ya kweli.
Alikuwa ana report kila wakati, anapigiwa simu, anaambiwa tutakujia kichwa yako, lakini akipiga report hakuna hatua ilikuwa inachukuliwa.
So if we come by that information that report was made and an officer failed to act with speed as is required, sanctions will certainly apply.
Matiang'i ameelezea kuwa shughuli ya kuligawa shamba hili na kubaini wamiliki halali itaanza siku ya Jumatatu.
We are determined and resolved to provide a solution to this issue. And the solution is to give titles to these people.
Huenda kitendawili cha mauaji hayo hatimaye kikateguliwa kwa ziara yao. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.